Zuchu ameshindikana. Zuchu ni balaa. Kaachia rasmi video ya wimbo wa Amanda, Amanda Remix ambayo ilitoka Septemba 24 mwaka huu 2025, akimshirikisha malkia wa dancehall kutokea pale nchini Jamaica, Spice, na tayari kashaitwa rasmi kabisa video ya Amanda Remix. Zuchu tusamee, Zuchu tusamee. Moja kati ya video kali sana ambayo mwanadada Zuchu ameitoa. Angalia. Ile video ni balaa. Video ni noma sana mule ndani. Zuchu kafanya kazi nzuri sana. Kwanza nimeangalia ile video ya Amanda Remix, Zuchu amejua kucheza. Yaani video, nyimbo nataka msanii huo unacheza kwa sababu ni nyimbo ya kudance dance. Mara nyingi nataka kuona unacheza, na ndivyo ambavyo kilichotokea kwenye video ya Amanda Remix. Tunaona mara nyingi sana vipande vinamuonesha Bibi Zuchu anacheza, na kwenye kucheza hatuna shaka naye, ni mmoja kati ya msanii ambaye anavunja sana mapande, ma style, manini, anavunja balaa. Lakini mbali na hapo, Zuchu kaibeba video yake. Unajua kuna baadhi ya wasanii, kimfano hata kama ukiwa umemshirikisha kwenye nyimbo yako, mara nyingi sana ibeba. Mfano tu kama Diamond, hata kama ukiwa umemshirikisha kwenye nyimbo yako, yeye ndo anakuwa ni mtu ambaye anaibeba, inakuwa kama ya kwake nini, si unajua, yani kwenye video ukiangalia unasema mbona kama video ya Diamond, kumbe ameshirikishwa. Lakini Zuchu kajua kubeba video yake, anajua kwamba hii ni nyimbo yangu, lazima niibebe. Kaibeba kweli. Alafu Zuchu unajua anapenda sana kuwaonea watu ambao wanashirikiana nao kwenye masuala mazima ya video. Angalia hata video yake iliyopita ile Lollipop, hiyo Lollipop aliyomshirikisha mwanadada kutokea pale nchini Nigeria, Yemi Alade, nyimbo ambayo ipo kwenye album yake ya Peace and Money. Video ya alibeba kama inavyotakiwa, kama msanii, kama video yake. Yaani video yako lazima ubebe, ndicho ambacho alichokifanya Zuchu kwenye Lollipop. Alibeba video yake, amesema hii video yangu lazima niivalie njuga. Na hata kwenye hii video ya Amanda Remix, Zuchu ameibeba video yake kwa 100% kabisa. Na unaona mapande ambayo anayoyapiga Zuchu, lakini muda mwingi sana shots zipo kwake. Bibi Zuchu anacheza, mara anaimba na anawaambia ile video king, who is Amanda? Sijui nipata. Yaani ni wazi kabisa kwamba ameibeba video yake kwa 100%. Anajua kwamba huu ni mradi wangu, lazima niibebe ngangari ngangari. Ndicho ambacho atakifanya mule kwenye ile video yake ambayo ameitoa leo akimshirikisha Spice kutokea pale nchini Jamaica. Lakini pia video mara nyingi huwa zinaongeza thamani ya msanii, ama video inaweza ikapunguza thamani ya msanii. Lakini kwa hii video ya Bibi Zuchu inazidi kumuongezea thamani yake msanii. Msanii ukitoa chupa kali, lazima thamani yako iendelee kuwa ghali zaidi, endelee kupanda zaidi. Unakuwa na consistency ya kutoa machupa makali manini, thamani yako inazidi kupanda. Na video mara nyingi wasanii wanazitoa kwa ajili tu ya mwenyewe pia kujitangaza ama kuitangaza biashara yake ya music. Mtu anasema kuna msanii anaitwa Zuchu ameimba Amanda, anakwenda YouTube, anakwenda kumtazama. So kwenda tu kumsikiliza Spotify ama Audiomack, anakwenda pia kumtazama YouTube. Video pia inaongeza biashara kwa msanii, kwa sababu ni sehemu ambayo msanii anajiuza kwa mashabiki, lakini pia anajiuza kwa sponsors wengine wa music, ma promoter wa mashow, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi yake inamletea kitu. Video ndio iko hivyo. So Zuchu kaitendea haki kila kitu kwenye hii video yake ya Amanda Remix. Kizuri kisifiwe jamani. Amefanya kazi nzuri, tumpe sifa. Kwa nini asipewe sifa? Amefanya kazi nzuri na ngoma, of course, ngoma ameitoa mwezi wa 9 mwishoni, ameianza ile remix ile mwezi wa 9 mwishoni, and then akaanza kuipromote, promotion imekuwa ni kubwa sana. Kwenye promotion anaga pia mbambamba, promotion imekuwa ni kubwa sana, jambo ambalo mashabiki walikuwa wanaisubiria rasmi kabisa hii video ya Amanda Remix. Tuone ndani kutakuwaje humo, kuzingatia na promotion ambayo ilikuwa kubwa. Na kweli sasa chupa hilo hapo limetoka.
Hilo hapo moja kati ya chupa kali sana, au sio? Na huu unakuwa ni pia ni mwendelezo. Unajua ukibahatika kufanya kazi na msanii wa kimataifa lazima uwe na shauku ya kutoa naye video. Tuliona hilo taka Diamond alifanyaga Komasava remix na Jason Derulo mwaka jana ilitoka. Kabla ya hapo aliachia Komasava yenyewe, lakini ile Komasava yenyewe hakuitolea official video, akaja kuitolea remix ya Komasava ambayo aliyomshirikisha Jason Derulo. Hivyo hivyo kwa Zuchu, ametoa Amanda August mapema kabisa, and then September mwishoni mwishoni kabisa akaja kuitoa Amanda Remix, then mwezi wa 10 mwishoni mwishoni pia anakuja kuitoa official video ya Amanda Remix. Pia ni sehemu ya wasanii wetu kujiuza kwenye anga zima la kimataifa, na ndio maana unaona kimfano msanii yoyote kutoka hapa Bongo ikitokea amefanya kazi na msanii ambaye anajua huyu atanipeleka sehemu fulani ya kimataifa, lazima mara nyingi wa force video itoke, kwa sababu anajua hii ni sehemu pia platform yangu kubwa ya kuniuza. Ndivyo hata hivyo kwa Zuchu kwenye album yake ile ya Peace and Money kulikuwa na mikwaju mingi sana ambayo ameifanya, lakini moja kati ya mkwaju ambao ameutolea video ni dhidi ya Yemi Alade, Lollipop. Yemi Alade ni msanii mkubwa barani Afrika, ni msanii ambaye ana kijiji pia nchini Nigeria, na ni msanii ambaye ameshawahi kufanya kazi pia na wasanii wetu kadhaa hapa nchini Tanzania. Namzungumzia Harmonize, pia ameshawahi kufanya collaboration na Yemi Alade. So Zuchu unaona kwenye moja kati ya nyimbo zake ambazo amezitolea video, basi Lollipop ipo. Kwa sababu gani? Yupo na msanii mkubwa, japokuwa ameimba pia na baadhi ya wasanii kutoka Nigeria kwenye album yake ya Peace and Money, mtu kama Spyro aliimba naye, mtu kama Majid pia aliimba naye, lakini akaitolea video nyimbo yake ya Lollipop kwa sababu popularity ambayo yuko nayo Yemi Alade. Na ndio hata humu kwa Spice. Spice ni mmoja kati ya msanii mkubwa pale Jamaica, msanii ambaye ana kijiji kikubwa sana. Hivyo lazima Zuchu ahakikishe kwamba anaitolea video mapema kwa ajili ya mwenyewe kujiuza kule Jamaica na kwingineko huko kwa mashabiki, tuseme tu kujiuza kwa mashabiki wa Spice, kwa sababu anajua shabiki anaweza kama akamuona Zuchu kwenye video zake nyingine, lakini akimuona kwenye video yake ya Amanda Remix ambayo ameimba na msanii wa kweli huu ndio Zuchu, inaongeza kitu kwa msanii. Na ndio maana wasanii wengi wana force sana, anajua kwamba nimefanya collab na msanii mmoja hivi hatari sana, lazima ni force naye video kwa ajili pia ya kujikuza yeye mwenyewe na kwenda kuiba mashabiki ambao yuko nayo yule msanii ambayo aliyofanya naye collab. Ndicho ambacho alichokifanya Zuchu. So, lakini pia Zuchu ni mmoja kati ya msanii wa kike kwa hapa nchini Tanzania kwa sasa hivi anaongoza kutoa video kali. Hakuna msanii yoyote wa kike hapa Bongo anayeongoza kutoa video kali kama Zuchu. Tunaongea vitu kwa fact. Turejelee kwenye hii video yake mpya ya Amanda Remix. Angalia chupa ilivyotulia, mahela amemwagika, kuna scene moja hivi amepanda juu ya mahela nini, madola yuko juu ya madola nini. Yaani mavideo ya gharama, mavideo ambayo yana quality, mabunifu ya kutosha, yaani yana vitu vingi sana ambavyo mtu kila ukitafuta kosa ulione. Achilia mbali hii video ya Amanda Remix. Rejelea hata kwenye video yake ya Lollipop, hiyo Lollipop video kali. Achana na hiyo video. Njoo kwenye video yake ambayo ya Hujanizidi, ambayo nyimbo ipo pia kwenye album yake ya Peace and Money aliyomshirikisha D-Voice. Video kali. Achana na hiyo, njoo kwenye nyimbo yake ambayo ipo pia kwenye album yake ya Peace and Money, Antenna.